Kwa nini umemtendea mabaya mdogo wangu? Kwa nini umemtendea mabaya mdogo wangu? Kwa nini umemtendea mabaya mdogo wangu? Mdogo wangu amekukosea nini wewe? Unamtafuta nini mdogo wangu? Mdogo wangu amekufanya nini nakuuliza? Sasa wewe ni askari wa kulinda raia na mali zao au ni askari wa kufanya nini? Unaifundisha nini jamii yako inayokutazama?
Sikia, uko sawa kabisa kwa kila kitu unachokiongea. Mimi kama askari nilikula kiapo kwamba nitalinda raia na mali zao. Hiki kinachotokea hapa kwa wewe na uchungu ulionao, uko sawa kwa kila kitu. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Wewe ni binadamu, umeumbwa na macho, macho ambayo yanakuangalia mimi na wewe unaniangalia. Lakini kumbuka, ukifungua ufahamu wako na moyo wako na kila kitu ambacho Mungu amekupa, utatambua nini kinaendelea. Na ndio maana mwanzoni ulipofika ulisema sio huyu. Lakini kwa nini sasa hivi useme mimi ndio nimefanya tukio na unituhumu? Kwa nini? Hauwezi kufikiria kwamba kwa nini? Kwa nini mimi? Mtafute ndugu yako. Mtafute ndugu yako.
Anaitwa nani?
Afande Masalia.
Baby, mbona sielewi? Umenitoa huko mkuku mkuku mpaka hapa mazingira ambayo tofauti. Bado pia umeingia ndani kama kwako. Umetoka huko umebadilisha nguo vizuri, mimi umeniacha na begi langu. Hapa ni wapi?
Tulia bibi wangu. Sasa ndio maana nimekuja hapa nikuelezee. Una haraka ya nini? Eh? Sasa hii ni nyumba yetu mpya. Maana tangia nimetoka kituo cha polisi, ile nyumba nilikuwa naona kama nuksi kwangu. Maana kule watu walikuwa wamepazoea sana. Mara Chelsea kaingia, mara huyu, saa nyingine wanaingia bila hodi. Kwa hiyo nikaona mimi tena kule siko comfortable. Nikaamua nipange hapa, na sio kama kule nimeuza ile nyumba au vipi, hapana, nimepangisha. Nimepangisha kule, nikaamua nije kwanza maisha yangu hapa na wewe.
Mimi kwako nipo kama nani? Kwa sababu mpaka unaamua kufanya maamuzi yako, unashindwa kunishirikisha mimi. Kwa mimi sina maana yote kwako, si ndio?
Wewe tena umeanza. Mimi sijafanya kwa nia mbaya yoyote ile. Kwanza nikaona nikikwambia na wewe mizigo uliokuwa nayo, una stress za mdogo wako, sijui nini, utaanza kusema kama nakulumbikisha mambo kibao. Kwa hiyo ndio maana nikaamua nikufanyie surprise. Kwanza hata ukiangalia humu ndani kila kitu mchezo ni pesa. Kila kitu ni kipya. Masofa mapya, TV mpya, meza mpya, showcase na kila kitu. Aya, ningeamua kukuambia sasa mimi nataka nihamie nyumba nyingine na kila kitu kiwe kipya, ungesema sina kuonea wewe. Eh? Ungeweza kulalamika tena, hali yangu unaijua, unaanza kuniambia mambo kama hayo, hela mimi napata wapi? Kwa hiyo wala mimi wala sikutaka wewe uanze kuongea, sikufanyaje, nikaamua tu nifanye mambo yangu mwenyewe. Nikishamaliza vimekamilika ndo nikwambie. Shida iko wapi sasa hapo? Eh? Au mwenzangu hujapenda TV hiyo mpya kubwa kushinda ile mwenzangu, niambie.
Sawa, hata kama sina pesa, lakini niko na uwezo mkubwa wa kushauri hata kimawazo. Lakini unachokifanya wewe, yani unanibeba kama mzigo, unanitoa hapa, unanipeleka hapa, unanitoa hapa, unanipeleka hapa. Yaani imekuwa kama kitoweo cha supermarket.
Wanaume jamani, hapo tena unalalamika. Yaani wanaume kwa kulalamika. Nimefanya mwenyewe tena unalalamika. Ningekwambia ungelalamika. Sasa nataka nifanye nini mwenzangu? Nakuuliza nawe unataka nifanye nini? Uone kama nakusaidia, eh? Afu vitu vingine mwanamke wako akifanya inabidi ukae chini useme Mungu asante kwa kunipa mwanamke ana akili. Sasa mwenzangu unalalamika, ufanywe nini sasa mwenzangu? Eti nakuuliza ufanywe nini?
Sawa mpenzi wangu, lakini kuna wakati mwingine inatakiwa kabla hujafanya kitu, jitahidi sana kunaomba ushauri. Unajua mapenzi yetu mpaka sasa hivi tunaishi kama mke na mume.
Eh.
Umenioa? Bado hujanioa, kwa hiyo bado sijawa mke na mume. Alafu Alidadi, sasa nikwambie, vitu vingine navifanya na kufundisha. Sio kila siku wewe unakaa nyumbani tuwe na mdogo wako wewe na Najma, eh? Yule sio kibegi kile. Useme kila sehemu uko nacho au kila sehemu unaenda nacho, hapana. Kila mmoja inabidi aendelee na maisha yako, ushakuwa mtu mzima, inabidi utoke mbali na nyumbani. Sio, unanielewa? Na kingine, maana mimi nakaribia kuanza kazi. Maana watu nilioweka huko kazini wananiibia. Na kila siku naambia nipeni mahesabu yangu, naangalia vitu viwili tofauti. Pesa wananiletea na mahesabu yalikuwepo, vitu viwili tofauti. Kwa hiyo nimeamua mwenyewe sasa hivi nianze kwenda kazini kufuatilia kazi zangu mwenyewe. Kwa hiyo hapa nyumbani nitakuwa naondoka asubuhi na rudi jioni au usiku. Nani atakuwa anakupikia? Na mimi sina ratiba za kuajiri mdada wa kazi. Kwa hiyo baba, jifunze kupika. Jiko lile pale linakusubiri.
Ah, mpenzi wangu, au masuala mengine yafanya kazi.
Alidadi, wewe mbona unakosa muelewa? Yaani kila ambacho nitaongea lazima ulalamike. Yaani lazima uwe na point nyingine ya kunipa. Halafu point zenyewe sasa bora zingekuwa zina maana. Pointless kabisa. Yaani unaongea vitu ambavyo havina maana yoyote. Yaani mimi niko hapa nakueleza mambo ya maana, wewe unaanza kunijibiza. Unataka nini sasa? Mimi nimechoka mwanaume kama wewe bwana.
Kwanza naanza nalia na Mungu, maana mimi nahisi bado langu fungu, kila nachopanga kinaenda tupu, badala ya fula napata maumivu. Maisha yangu yananichanganya, ndugu zangu wananichanganya, walimwengu wananichanganya, mapenzi nayo yananichanganya. Mission impossible, mission, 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 mission impossible, mission, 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 mission impossible, mission, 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 mission impossible, mission, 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 mission. Niliyempenda na kumuamini leo ananitoa furaha. Moyo wangu uko taabani, sina mtena. Maisha yangu yananichanganya, ndugu zangu wananichanganya, walimwengu wananichanganya, mapenzi nayo yananichanganya. Mission impossible, mission, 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 mission.
Yes. Odede. Moyo hauna kufuri, moyo una nyama nyama, moyo hauna spea wala zani, moyo unapenda tulia, moyo pendi kudanganywa, moyo fiti ulozoea madrama drama, nakupenda sikupendi tunaacha, moyo hauna pazia, ukikupenda unalama, moyo hauna mavazi udwazi ukiutenda maumivu shazi, moyo wa simanzi hauna makazi, moyo tiritiri taratara ujambazi, moyo pancha unanipenda, moyo umekukata.
Boge! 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 Boge!
Vipi Cheusi, kuna nini tena? Mbona kelele hivyo vipi?
Eh bwana Boge, mimi nakueleza ule kweli. Mimi leo, yani kwa hivi leo ndio nimeamini kwamba mimi ni nabii yule ambaye niliyetumwa na Mwenyezi Mungu kuja duniani kuwapa habari njema. Ndio mimi.
Kwa nini?
Ah, unasema kwa nini? Hii bwana, ngoja nikupe story ilivyokuwa. Yaani leo ndo nimeona kwa macho yangu na Mungu kajibu kilio changu ya Rabi cha usemia. Ah, hivi unapata ile afande niweke kituo cha polisi. Eti kisa tu kibegi changu mwenyewe nimetoka nacho Tabora Arabi. Nimekuja nacho Dar es Salaam nikasema urisi pengine huu habibi sisi nikautupa nika mizimu kaja kufanyaje kunitafuna. Mimi nikatembea nacho mwenyewe na kiweka kifuani. Kaja kunikamata tisa kile kibegi akidai kwamba mimi nilikuwa nauza nini? Nauza bange.
Sasa leo yeye kajikuta sasa yuko amba kati. Hivi ninavyoongea kaishanyofolewa na sasa hivi ninavyoongea anapandishwa kizimbani. Hizo ndo habari njema Bonge.
Yaani wewe Cheusi kweli una makalama. Yaani hata ukimwombea mtu kweli anapona. Ila huo mdomo wako utumie vizuri. Maana ukimwambia mtu neno baya linamkuta kweli.
Ndo humo humo. Yaani mimi ndio wale watoto waliozaliwa pale pale wakataja jina la Mwenyezi Mungu. Yaani uweza mimi Bonge, siku mimi nazaliwa mimi, madaktari wote akakimbia. Nikamwambia mama tulia. Mimi ndio yule niliagizwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya habari njema. Yaani mpaka muda huu niko najiuliza uliza kwenye kichwa changu, yaani sijui nifungue kanisa ya Rabi. Inaonekana mimi nitapata watu wengi. Hata yule mchungaji nani mnamuita mtamkanyagia ujue. Yaani kanisa moja siku moja na watu 500. Siku hii.
Cheusi, usifanye hivyo. Kwa sasa hivi usifungue kanisa. Ila wekeza kwenye umbea kwa sababu unatumia sana nguvu. Unaonaje hiyo hela unataka kuweka shughuli? Usinunue vifaa vidogo vidogo hivi kama maiki, vikamera vile kwenye maji vile, eh? Unakuwa unajioji, unatumia nguvu mtaani hivi unahojoji. Kwa nini?
Bonge, nikisema kama nifungue media hiyo gharama. Mimi media yangu kama kawaida ni mwendo wa makaratasi tu. Mimi mzee wa kale ujue. Nikisema si mambo ya mic hiyo itakosi hela nyingi. Ndio maana sitaki kufanya hivyo vitu yani. Si umeelewa? Yani mimi media yangu mia ya makaratasi. Yani na noti naondoka, na noti naondoka, kesho habari. Hivi ndivyo kwambia Bonge, tulia kwa makini nikwambie. Yaani mimi hapa Kigoma ni lazima kitawekwa. Na nimepanga. Hiki Kigoma kinaanzia hapa kwako moja kwa moja mpaka kwenye kituo kile cha polisi kile. Watu wanakigonga tu gudundu gudundu, kwa sababu na uhuru. Yule askari aliyekuwa ananizonga zonga hayupo. Na nimepanga kabisa katika akili yangu sikati hata kibali. Maana nilikuwa namuogopa yeye tu. Ndio maana nilikuwa nimepanga naenda kati nini kibali. Ila kayuko kizimbani sasa mimi kibali cha nini ya labe cheusi na kigoma cha ngomia. Mbona watanikoma mia? Tulia basi Bonge usijishetue ukate kupoteza maana. Wewe Bonge, mtu mbaya wewe. Unanikumbusha mbali. Kipindi niko naishi Mwanamboka, kuna paja Mwanamboka wewe.
Wewe mwanamboko unaenda kujiuza, mbona unaiongelea vizuri yani?
Wewe, sisi ndo wale watu ambao tuliowekwa pale, yani masalia ya kale. Yani sisi ndo tulizindua Mwanamboka mpaka hivi leo inajulikana Mwanamboka kupitia mimi. Yani bila mimi pale Mwanamboka alikuwa hai.
Basi haina shida mantashaka. Wacha subiri nifunge mlango.
Funga baba tuondoke.
I say tin tapatin tapatin tin. Kuna king kuna queen, yani kuna mimi alafu kuna nyinyi nyinyi, yupi mchawi yupi jini? Twende kus, twende kas, twende Kongo Lukumbasi, twende Tanga mpaka Moshi. Lete pass, nipe pass, wanangu mpila ka, dakika filimbi kat. Mzuka ukipanda na kuja Junction, mzuka ukipanda na kuja Donian, mzuka ukipanda na panda Maruan, mzuka ukipanda na panda Subilan. Wananiitaga master, kitengo baba, misumari chata, kila kona chata, ukonga Segerea mpaka Kikoti ya chata, boom shakalaka, master ni master. Hiyo ndo halaiki. Hiyo naipenda hiyo.
Hamjambo?
Hatujambo, shikamoo.
Marahaba. Ngwengwe, huyo nani?
Mama, ni rafiki yangu.
Rafiki yako? Mbona mimi toka na kuona unakuwa mwanangu sijai kukuona na mtu yoyote, sijai kuona na rafiki, sijai kuona na chochote. Na kuona tu unaenda shule peke yako, unarudi shule peke yako. Na ninajuaga mimi shule kama unasoma peke yako vile.
Mama, huyu ni rafiki yangu mpya.
Sawa, rafiki yako. Na maanisha huyu mtoto unapajua kwao au unasoma naye?
Hapana mama, sisomi naye na wala sipajui kwao. Tumejuana tu.
He, sasa huyu rafiki wenu mmejuana juana vipi?
Alikuja kwenye msiba.
Msiba? Msiba gani?
Msiba kwako uliofariki.
He, we mtoto mchawi nini? Kwani mimi nimekufa? Na kwa nini usimuue babako? We mwanga eh?
Sasa mama, hata kama sio msiba ni uhitaji. Na ndo nilipokutana naye.
Okay. Ehe, we mtoto huko. Mi unanionaje unaje? Mzimu au mzuka?
Ngongo alinielezea tukio lote, kwa hiyo sasa hivi sikuogopi mama.
Aha. Kwa hiyo uniogopi mtoto mzuri. Lakini unaniheshimu eh?
Nakuheshimu.
Sawa. Kwa hiyo hapa mlikuwa mnafanya nini?
Ngwengwe ana kipaji cha kuimba na mimi na kipaji cha kucheza. Kwa hiyo hapa tulikuwa tunafanya mazoezi mama.
Usitake mimi nicheke. Huyo mwenzio mwanzoni alikuwa anaimba vizuri, Mwenyezi Mungu alimjalia tunu ya kuimba. Lakini ukimwambia hapo aimbe au achane, ni matusi matupu. Mara anapenda mademu wanene, mara akamatia mademu weupe weusi achia.
Labda wewe unionyeshe kipaji chako, lakini sio huyu gumegume alioshindikana na mtume. Haya, nionyeshe.
Hiyo ndo I like it. Hiyo naipenda hiyo. Hiyo ndo I like it. Hiyo naipenda hiyo.
Ehe, wewe sasa ndo una kipaji. Mama yako amekulea vizuri, yaani unacheza vizuri kama Chino.
Hata Ngwengo ana kipaji cha kuimba, jaribu kumsupport atabadilisha maisha yenu.
Huyu tatizo lake anaimba matusi, lakini akiacha tu kuimba matusi, huyu mbona Chris Brown huyu?
Mami, sasa hivi nimebadilika sana. Nimebadilika kwenye uandishi wangu, flow zangu na hata mnato wa biti.
Sawa, sasa hivi mi naenda kwenye ngoma, nimealikwa na Cheusi. Kwa hiyo nikirudi utaniimbia hizo nyimbo zako nizisikie. Lakini kwa sasa nina haraka. Kama tunaenda twendeni wote.
I say tin tapa tin tapa tin. Kuna king, kuna queen, yani kuna mimi alafu kuna nyinyi. Yupi mchawi?
Hayawi hayawi, mwishowe yamekuwa. Leo ndo siku pendwa ambayo nilopita kila nyumba kwa niaba ya kualika, nikasema Cheusi mie nitakuwa na Kigoma nyumbani kwangu mie, na kweli Mungu kajibu dua zake na leo siku imetimia. Majirani zangu karibuni sana sana. Kwa leo tutasherekea pamoja hapa, tutapiga mdundiko huu Kigoma hiki mpaka pana kucha. Yaani leo ni siku yangu kubwa sana ya kutubu kazi yangu ya umbea. Jamani, sitaki tena umbea. Hivyo basi namshukuru ndugu yangu Bonge. Ndugu yangu Bonge akasema, Cheusi usiende mbali, mbona kiwanja hapa kipo? Nikasema basi hamna shida Bonge, nitaweka Kigoma hapa. Bonge karuhusu, Kigoma kimewekwa hapa kwa watu watacheza wa kile kiwanja kizima, watakitaka kuondoka nacho, wala visijari. Leo siku yangu pendwa mie. Haya sasa jamani, tuseme ule kweli, nawashukuru sana BFF bendi kwa siku ya leo kuja kuniburudisha hapa. Je, Bonge, piga kelele Bonge. Haya basi tusherekee. Stop, stop, stop. Hii kitu haiwezekani kabisa hii. Nani sasa mwenye shughuli hapa? Bonge, inawezekana vipi mtu atuzwe wala mtu mwingine wakati mimi ndo mwenye shughuli?
Cheusi, mbona kwa hivyo babu? Ngoma hii shughuli ya kwako, mwacha mtunze.
Ah, sio kama kwa hivyo au unataka na mimi niakata mauno, niakata mauno ili na mimi wanitunze au?
Cheusi, mambo gani hayo?
Miuno tena.
Basi tuendelee.
Twende BFF bendi.
Hapo baba, hapo hapo. Wanangu wa BFF, bado sijamaliza. Bado sijamaliza. Kigoma kinatoka hapa moja kwa moja mpaka kwenye kituo cha polisi. Nataka nikawaonyeshe kwamba mimi si mtu wa mchezo mchezo, na dua yangu ni moja tu, mwewe mwenyewe ananijua. Nikitoa dua lazima muache kuku pembeni aendeleze na safari. Kwa hiyo ndugu zangu, tunatoka hapa twende baba.
Mtafuta mchawi akutafutie mali, wamtafuta mchawi akutafutie mali, waamini kumkata mwenzako ndiyo kupata jamani, waamini kumkata mwenzako ndiyo kupata jamani.
Manyema huyu ana mambo.
Ukatili kama huu hata mnyama wewe huwa hafanyi.
Kuna nini hapa?
Tuna shughuli mkuu, tuna shughuli yetu tu.
Tumepigiwa simu kituoni. Mnafanya shughuli bila kupata kibali kutoka serikalini. Na isitoshe bado mnaendelea kupiga makelele huku mtaani, mnapigia watu makelele. Je, mna kibali?
Kibali sina, lakini niliwahi kuongea na afande Masalia, nikamwomba ruksa, akasema hakuna shida bwana Cheusi, weka kilipue tu mtaani kwako, mambo belele. Kwa sababu yule ndo mtu ambaye anazuia zuia sana maswala. Si umeelewa afande?
Kama tunavyojua, kufanya shughuli bila kibali ni kosa kisheria. Sasa tunataka kudili na mwenye shughuli. Je, mwenye shughuli ni wewe au sio wewe?
Ah, hapana. Afande, mimi sio shughuli yangu. Hii ni shughuli ya nani? Bonge, ya bonge hii.
We, Cheusi koma. Kama ulivyokoma kwenye tumbo la mamako. Wewe mimi mwenye shughuli? Mimi mwenye shughuli? Umeona maaskari hawa? Unasema mimi mwenye shughuli. Wewe si ndio unaita watu. Wewe si ndio unaenda hichi Kigoma? Wewe vipi? Afande, mwenye shughuli ni huyu, sio mimi.
Nisikilizeni ninyi nyote. Hapa hatujaja na defender. Sasa basi, wewe na wewe inabidi tuondoke wote kituoni, tukabaini ni nani mwenye shughuli kati yenu nyinyi wawili na nyinyi wengine. Hapa hatujaja na defender, tumekuja wawili kama mnavyotuona. Hivyo basi, ningependa muonyeshe ushirikiano wenu. Twendeni kituoni.
Ah, we.
Wamtafuta mchawi akutafutie mali, wamtafuta mchawi akutafutie mali, waamini kumkata mwenzako ndiyo